Kwa hiyo kile kilichotokea leo au jana, ndugu zanguni, nasema ukweli, kimetokana na kushindwa kupata msaada kule, na nilipofika hapa nikakuta hakuna mtu yoyote wa kunisaidia.
Hakikisha wote ambao wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki kisheria wanakamatwa haraka sana na hatua za kisheria zichukuliwe.
Alianza kuona chembe chembe za mume kuto kumshirikisha katika baadhi ya mambo ambayo mwisho amekuja kuzaa kiwanja hiki kuuzwa na kiwanja kwa transfer.
Kwa majina yangu ninaitwa Alice Pascal Haule. Mimi ni mjane na mke wa marehemu Justice Rugaibura, na pembeni yangu ni mtoto wetu wa kwanza. Niko hapa kusema kinachoendelea kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza nataka kusema kwamba hii nyumba ni ya kwetu. Tulinunua mimi na mume wangu. Tulinunua mwaka, tulipata taarifa hapa kuna nyumba ilikuwa inauzwa mwaka 2007 na process zote zilienda mpaka mwaka 2008. Na tangu wakati ule nimekuwa nikiishi hapa mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza. Mwaka 2012 nilipata shambulio kama nililolipata jana. Walivamia hapa mimi nikiwa kwenye biashara yangu kule Kinondoni, na watoto walikuwepo nyumbani hawa, wakavamia, wakakata nyaya za umeme, wakaingia huku ndani, wakavunja kila kitu, wakabeba kila kitu kilichokuwepo ndani. Nilipofika hapa nilikimbilia polisi Oysterbay kwa sababu mume wangu alikuwa amesafiri kibiashara akiwa South Africa. Nilipofika polisi Oysterbay nikatoa maelezo ya kile ambacho nimefanyiwa, kwa sababu kwanza wakati nikiwa hapa hapa zoezi lilikuwa ni la haraka sana, ningeweza hata kutupiwa nje kama walivyotaka kunitupia jana. Lakini watu wakaona na majirani wakapiga simu. Kwa hiyo polisi kwa wakati ule siku ile walifika mapema sana, wakazuia lile jambo. Walipofika wakauliza, kulikuwa kuna makaratasi wamekuja nayo, wakadai kwamba mume wangu alikopeshana na mtu anaitwa Mohamed Mustafa Yusufali, kwamba amekopeshana naye pesa taslimu milioni 150. Na walipokopeshana akamwambia aweke bondi nyumba ili ampe hati, ili atakapomlipa pesa zake basi Mohamed atamrudishia hiyo hati. Hayo ndio maelezo ya watu waliokuja mara ya kwanza kuvamia hapa nyumbani. Kwa hiyo walipovamia hapa na sisi tulipotoa taarifa polisi Oysterbay, mimi nikakuwa mimi ndio mshtaki pale Oysterbay. Nikafungua hiyo kesi. Na nilipofungua ile kesi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilikuwepo ambazo ndio hizo mume wangu alikuwa na sefu pale juu chumbani, walibomoa hadi sefu, wakachukua vyeti vyangu vya shule na vitu vingi na hizo document ambayo walikuwa wameandikishana katika sijui kukopeshana. Na nilichokuja kugundua baadaye mume wangu aliporudi, kwa sababu mimi niliendelea na ile kesi pale Oysterbay. Mume wangu alivyorudi aliitwa polisi. Mimi niliambiwa akifika alipoti. Aliporipoti na yule mwenzake akaripoti. Wakaongea, ikaonekana ile jambo waende wakalimalize. Kwa hiyo mimi sasa sikuendelea, ikabaki ni mume wangu na huyo Mohamed Mustafa Yusufari. Baada ya muda nikawa naona kuko kimya kwamba jambo hili limeisha. Kwa hiyo mimi nikaendelea kuishi kama kawaida hapa. Mwaka 2020 nikasikia kwamba kulikuwa kuna kesi nyingine ambayo nilisikia tu, sio kwamba mume wangu alikuwa ameniambia, na hata kukopa sikuwa nimejulishwa chochote wala kushirikishwa. Nikasikia kwamba huyo Mohamed amefungua kesi nyingine Mwananyamala, ambayo mume wangu alikwenda kule na ile kesi ikasikilizwa na ikapatikana, wakaonekana kwamba watalipana kwa inaitwa sio settlement, na ikaonekana wamelipana. Baada ya hapo mimi sikuwa najua kingine chochote kilichokuwa kiendelea, japokuwa mimi ile zuio mara ya kwanza mimi nilikimbilia Wizara ya Ardhi. Baada ya ile ya mara ya kwanza walioondoa vitu wakachukua na mali zangu. Wizara ya Ardhi walinipa mshirikiano mkubwa sana. Maana nilikuwa sijui chochote. Wakaniambia mama, lete vyeti vya ndoa, lete hiki na hiki na hiki, uweke caveat. Na hiyo caveat ndio ambayo iko mpaka sasa, ambayo namzuia huyu bwana kuweza kuchukua nyumba. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nimeendelea kuishi. Mwaka 2022 mwezi wa 9 Tarehe 25 mume wangu, tarehe kama 20 mume wangu aliumwa ghafla na akapelekwa hospitali. Ilikuwa Ijumaa, kapimwa vipimo, akawa ameishiwa damu, wakamhudumia pale, wakapiga ultrasound, akaonekana utumbo wake, utumbo umekatika katika. Kwa hiyo akaendelea kuongezewa damu. Ilipofika Jumapili jioni, wakati anamwogesha pale, akatokwa povu na akafa. Baada ya mume wangu kufa, kilikuwa ni kipindi ni kigumu sana, kwa sababu sijui ninaanzia wapi na nafanya nini. Lakini mimi niliendelea kuwa nimebaki hapa. Mwezi wa kwanza mwaka huu nikaona nitafute watu nipangishe angalau watoto wangu waweze kwenda shule. Ni mimi nikatafuta sehemu ya kujihifadhi. Lakini nikawa napata vitisho na simu mbalimbali kutoka kwa Mohamed Mustafa Yusufari akidai nyumba ni ya kwake na mume wangu alimuuzia. Akasema kwamba aliuziwa hii nyumba kwa milioni 262 aliuziwa, na akasema hadi picha zako zipo, na kwa sababu mimi nina hati huwezi kuipata hii nyumba kwa sababu mimi nikionyesha hati popote lazima wewe uondolewe. Na mimi nikasema mimi lazima nitadai haki yangu kwa sababu mimi sijai kuuzia nyumba na siku zote naishi hapa. Kwa hiyo akaenda kufata kule, nilikuwa nimefungua kesi za mirathi kwa ajili ya mambo ya mirathi. Akaenda kupeleka mawakili wake kule. Mawakili wake wakaambiwa hii kesi mnafungua, kama nyinyi mnadai mna hati na mmeipata kihalali, kwa nini msisubiri subiri huyu mama kama atagawa vitu, halafu hii nyumba atakuwa hawezi kuiuza au kuigawa kwa sababu inasoma hati inawasomeni nyie. Kwa hiyo waka withdraw case. Mimi nilipoambiwa kutoka kule Temeke, nikaona bora sasa nifungue mimi kesi ya kudai hati yangu. Nikafungua kesi. Nimefungua kesi, huyo Mohamed hajawahi kuonekana, lakini akawa anatuma watu. Anatuma watu, anasema kama ninataka nyumba hii tuiuze mimi na yeye tugawane. Nikamwambia mimi nauzaje nyumba? Naiuzaje? Kwa sababu kama umeshabadilisha na hati na unasema mume wangu ulikusainia na kila kitu, wewe ndio unaweza kuuza, mimi nauzaje? Wamenisumbua sana. Mwisho wa siku ndio mimi nikasema wacha niende mahakamani tena kama mimi baada ya baba kuwa amekufa, ili mahakamani basi haki itendeke. Lakini hata mahakamani ninasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo na ni mtu mzima. Hata mahakamani kiukweli nimesumbuka sana, kwa sababu kesi ilikuwa inaenda vizuri na mawakili walikuwa wanakuja hata kutoka Wizara ya Ardhi, lakini leo mnapoenda mara wanabadilisha hiki, mara tunaambia tokeni mwende mkafanye settlement. Tukienda anatuma watu wanatuambia kwamba kama nahitaji nyumba yangu, kwa sababu yeye ana hati, hakuna mtu anaweza akanisaidia chochote. Kama nahitaji nyumba yangu anaweza kuniuzia bilioni 3. Nikaambia mimi bilioni 3 naitoa wapi? Mimi ni mjane na watoto 4, sina popote pa kwenda. Ni hapa nimeolewa, nimezaa watoto wangu hapa, ninaishi hapa, sina popote pa kwenda. Mara akasema sijui anataka nimpe hela sijui kiasi gani kufidia, kama milioni 200 sijui ifike 700. Nikasema kikweli sina kokote pa kupata pesa hiyo unayosema, na mimi hujawahi kuniona hata kuja kukaa kufanya biashara na wewe. Akasema oh, tushaweka na picha na mume wako sijui nikamwambia mimi unanifahamu. Akasema mimi sijui, document ziko vizuri, lazima hiyo nyumba nitaichukua. Basi mahakamani imeenda hivyo. Wiki mbili zilizopita, no, wiki tarehe 19 tulikuwa na kesi mahakamani. Lakini nashukuru wale wale watu wa pale mahakamani. Kuna mtu mmoja akaniita, alikuwa ni mwanasheria, akaniuliza, unakuona hapa mama? Nikamuelezea. Akaniambia hii kesi inaenda leo kupigwa kitu kinaitwa PO, kwa sababu huyu mwenye kesi ana mkono mrefu. Sasa bado hatujaitwa hapa. Na kweli mimi kampigia wakili wangu. Wakili wangu akaniambia wanasemaje, nikamuelezea. Akasema basi sisi kwa sababu kama kweli wana mkono mrefu kiasi hicho na unaona kweli mambo yanayotokea, sisi tufungue tena upya kesi, kwa sababu utakachokwenda kuambiwa atakwambia hujamkopi nani, msajili. Na ambacho kweli katika uelewa wangu nilikuwa vitu vingine sijui, lakini nilikuwa tayari nishafanya ule utaratibu wa zile siku 90. Kwa hiyo bahati nzuri ile ikawa imerudi kwenda kuomba ili kesi ianze tena nyingine upya tangu hiyo tarehe 19. Ukienda pale wanasema kuna shida, sio umeme, mara IT, mara sijui wakili wako hajamuandika namba ya simu ya wakili mwingine, kwa hiyo ile kesi haijapandishwa. Na hapo hapo nilikuwa nimefungua kesi yangu nyingine Oysterbay Polisi, na nikawa naomba msaada wa kwamba huyu anadai kwamba mimi nimeuza nyumba nikishirikiana na mume wangu kwa shilingi milioni 226, 226 kwa maana kwamba alikopa 150, alafu baadaye katika kufanya transfer za ardhi, sijui wakati wana transfer ikafika 226. Nikauliza nyumba kama hizi hapa ni mbili, hii hapa ni nyumba ya ghorofa ambayo sisi tumenunua karibu milioni 470, inawezaje ikauzwa shilingi milioni 150 na nyumba nyuma kuna nyumba nyingine? Ndo nikaambiwa naomba mimi haki itendeke, kwa sababu sijawahi kuuza nyumba wala mume wangu hajawahi kunishirikisha kwamba tuuze nyumba. Na kumbe kulikuwa kuna kesi ile niliyosema Mwananyamala. Mume wangu alipoitwa aliwaambia kwamba huyu bwana mimi nilikuwa nafahamiana naye, tukapeana hela kwa kufahamiana, lakini hati nilimpa kama bondi, sikuwahi kumuuzia nyumba anavyodai. Kwa hiyo ile kesi ya kule ikafika kwenye settlement. Na kwa document, kwa sababu mimi kule kwenye kesi sikuwepo, zinaonyesha hicho kitu kipofika mwisho walilipana. Sasa huyu anarudi anasema mimi hataki hela yangu kwa sababu ye nyumba hakumkopesha mume, ila waliuziana nyumba, kwamba tulikaa sisi tukamuuzia nyumba. Nikasema basi naomba nifuatiliwe polisi waangalie popote. Kwa nini mimi niweke dole gumba wakati najua kuandika na kusoma? Nina macho ninaona. Dole gumba kwa sababu gani? Kwa nini nisisaini? Kwa hiyo hicho kitu ndio kikawa kinapiganiwa, lakini nikaona nakosa msaada. Jana nilipopata taarifa, nilipigiwa simu kutoka ofisi za serikali za mtaa. Wananiambia mama, hawa watu wamevamia hapa ofisini, wanasema wana kibali moja kwa moja kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwamba wamepata kibali na barua ilionyeshwa kwa njia ya simu, wakaonyesha kwamba wamepata kibali. Hii nyumba nimeandikwa mimi ni mvamizi, kwamba mimi nimevamia, niondolewe kwenye nyumba yangu, mimi ni mvamizi. Kwa hiyo wale wakasema yule mama tunaishi naye miaka 17 hapa. Sasa amevamiaje? Wakamwambia bwana, hii oda imetoka juu. Mimi nikakimbilia polisi, nikaenda kuomba msaada polisi. Nimeomba msaada polisi, gari lilikuwa halipo. Wakaniambia gari halipo mama. Nikamwambia naombeni msaada mnisaidie, mimi ni mjane na siwezi kusema uongo, ili tatizo liko hapa. Nimeleta kesi yangu hapa muda mrefu. Na nikija mnaniambia kwamba ardhi bado hawajawapa document ili kwenda kudetect kama mimi kweli kuna shida mahali nimehusika. Wakasema hawajapata. Lakini leo hii wakati natoa maelezo kwa kamishna, kamishna anasema alishawapa document muda mrefu. Anashangaa kwa nini hili jambo lilikuwa halijafanyika. Kwa hiyo kile kilichotokea leo au jana, ndugu zanguni, nasema ukweli, kimetokana na kushindwa kupata msaada kule, na nilipofika hapa nikakuta hakuna mtu yeyote wa kunisaidia. Nilianza kupiga makelele, majirani ndio walianza kuchukua video kwenye nyumba zao huko juu, na wanaojua waandishi wa habari, majirani wakaamua sasa kuingia kati, kwa sababu hii imekuwa tena mara nyingine ninanyanyasika. Ndio zile video zikatoka. Sio kwamba mimi nilikaa huku napigwa alafu nichukuliwe video, na wala siwezi kusema uongo. Mimi nilikuwa nasema hapa ni nyumbani kwangu, ninaondoka na kwenda wapi na watoto wangu? Na kama kweli basi unasema mume wangu alikukopesha, basi ungekubali useme mama, mume wako wewe amekufa na mimi sitaki kusamehe deni kwa sababu ni pesa yangu, nirudishie milioni 200 na ngapi. Sisi hata kama kwa kuchangishana kwenye ukoo mzima, kwa kuomba misaada tutafute, lakini usitunyang'anye nyumba. Unatunyang'anya nyumba, sisi twende wapi na watoto hao wadogo?
Haya,
Mtoto mdogo ana miaka 4.
hatukumpa taarifa. Yuko wapi mwenyekiti wa serikali za mtaa?
Ni mwakilishi wake
Ah, ni mwakilishi eh? Aha, very good. Walikupa taarifa eh?
kwa leo.
Eh.
Nilipigiwa na ofisi mtendaji wa kata.
Very good. Asante sana. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi mlioko hapa, kwanza nitoe pole kwa Mama Alice au kwa dada yetu Alice kwa kitendo ambacho kimefanyika kwa siku ya jana. Kuna mambo makubwa mawili ambayo ningependa kuyafanua kwa haraka. La kwanza ni jambo la kesi ambayo ipo au haipo, ambalo ndani yake linahusu Mama Alice kumiliki nyumba au kutomiliki nyumba. Hilo ni part number 1. Lakini jambo la pili ni approach, ni namna iliyokuja kutumika, namna sasa ya kuja kumuevict huyu mama na kumtolea vitu nje yeye au wapangaji wake alioweka ndani ya nyumba. Na mmoja wa mpangaji ambaye nilimuona kwenye klipu alikuwa ni raia wa kigeni na ambaye kwa lugha nyepesi eviction ile Imesenti mambo makubwa mawili au matatu. La kwanza, imetia doa kwenye mahusiano yetu na mataifa hayo ambayo mmoja wa wapangaji anatokea. Lakini jambo la pili, limeonesha udhalilishaji mkubwa sana, naweza nikaita ni wa kijinsia, ambao approach iliyokuja kutumika ilikuwa ni ya kudhalilisha. Na kama ni kudhalilisha, linaingia jambo dogo la tatu ambalo mdhalilishwa ambaye ni Mama Alice, ndio maana naibuka kwamba au kwa sababu mimi ni mjane. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo mmeona hapa, yapo mambo ambayo katika hali ya haraka haraka yanaonesha kwamba yapo pasi na shaka. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna mabishano kwamba nyumba hii ilinunuliwa na ndugu yetu Mama Alice chini ya mume wake ndugu yetu marehemu Justus. Waliinunua nyumba hiyo mwaka 2007 2008 kama ambavyo amekushasema. Hakuna mabishano kuhusu hilo. Lakini jambo la pili, ilipofika tena mbele kidogo mwaka 2011 au hata kabla mwaka 2011, hatubishani kwamba kulisha mama anakiri kwamba aliona mme wake anataka kuuza au kuiweka rehani nyumba. Kwa hiyo kinywa cha kutoka kwa mama kinatoa ushuhuda kwamba alimuona mume wake kwa macho yake kwamba anataka kuuza au kuweka rehani nyumba hiyo. Kwa ajili ya nini? Ili ni jambo ambalo lilikuwa ni la kifamilia. Ilipofika mwaka 2011, tunabishana au bila kubishana, mama kwa kujua au kutokujua, hati iliyokuwa kwa jina la Bwana Justus sasa ikawa transferred kwenda kwa Bwana Mohamed mwaka 2011. Kila kitu kikafanyika ikiwa na mauzo ya milioni 262,500,000 kwamba nyumba imeuzwa kutoka kwa Bwana Justus kwenda kwa ndugu Mohamed. Mwaka 2012 mama huyu nadhani baada sasa ya kuwa amekushashtuka sasa mpaka mwisho kwamba kumbe haikuwa tu mume kwenda kuweka rehani, kumbe haikuwa tu mume kwenda kutaka kufanya vitu gani, kumbe inawezekana mume ameiuza nyumba. Kwa mwaka 2012 akaenda mahakama, akaenda Wizara ya Ardhi kwenda kuweka caveat, kwenda kuweka zuio. Kwa maelezo ya ndugu yangu kamishna msaidizi wa ardhi ni kwamba zuio hilo linapokuja la kuzuia mchakato wowote wa kutransfer ardhi au hati kwenda kutoka Bwana Justus kwenda kwa yule Bwana Mohamed, tayari 2011 hati ilikuwa imeshakuwa transferred na inamsoma ndugu Mohamed. Na kwa mantiki hiyo, jukumu walilolifanya, kwa kuwa mama aliendelea kuwa na malalamiko katika vyombo mbalimbali, jeshi la polisi kutoka mwaka 2013 liliomba nyaraka za transfer ili liweze kujiridhisha kuhusu umadhubuti wake, na bado tena likarudia tena jeshi la polisi tena kuomba tena nyaraka mwaka 2000 tena na zaidi na zaidi kuomba nyaraka ili kuweza kujithibitishia kuhusu uhalali wa nyaraka hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, nachokiomba ninyi muweze kuhitimisha hapa ni kwamba bwana huyu Mohamed ni tapeli ambaye ameiokota nyumba na kuanzisha mgogoro nje baada ya kufa kwa mmewe? Jibu ni hapana, kwa sababu transfer hii imefanyika mume Bwana Justus akiwa hai, ambaye amekuja kufariki mwaka 2022, miaka karibu 11 baada ya hati kuwa transferred. Namba mbili, kama hati ilikuwa transferred na zaidi ya miaka 11 huyu bwana yuko hai na mama yuko hai, nini kilipelekea Bwana Mohamed asiwe mkaaji wa kwenye nyumba aliyokwisha inunua? Mohamed, kwa mujibu wa maelezo sasa ya wakili wake, ni kwamba kulikuwa tayari kuna mizozano ambayo Bwana Mohamed alikuwa ndani na nje ya nchi, na mizozano hiyo ikiwa inaendelea, na ndio maana mpaka leo akawa bado hajafanikiwa kuishi kwenye nyumba hii. Kwa mantiki hiyo sasa, mambo machache ambayo nataka niyatolee msisitizo. La kwanza ni shukuru sana mkuu wa wilaya na viongozi wa Kinondoni kwa kutake action haraka kuhusiana na jambo hili mara tu baada walipopata taarifa kwamba kuna uvunjifu wa amani unaendelea hapa kwenye kiwanja hiki, kama ambavyo tumemsikia mkuu wa wilaya. Na nitoe wito pia kwa mkuu wa wilaya, wewe kama msimamizi wa wakuu wa wilaya au kama mwakilishi wa wakuu wa wilaya wengine, na kwa kuwa na jeshi la polisi liko hapa, kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, narudia maneno yale ya mkuu wa wilaya katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa. Hili narudia vizuri sana, asipatikane hata mmoja. Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa wilaya na jeshi la polisi, fanyeni mchakato wa haraka wa kuwa na vikao vya haraka na brokers ambao wanateuliwa na mahakama ili wafundishwe kuhusu umuhimu wa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Lakini jambo la pili, nilishukuru sana jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam, as a regional commissioner, linafanya kazi kubwa sana. Na nikiri kwamba hapo nyuma jeshi la polisi halikuwa na vifaa vya kutosha, yakiwemo magari na vitu vingine. Lakini leo ndugu zangu, hata ninyi mkizunguka pande zote, yapo magari ambayo mimi na wewe hata jina hatuyajui, lakini ya polisi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewezesha jeshi la polisi na majeshi yote kuwa na vifaa si tu vinavyowatosha, lakini vya kisasa na vinavyokidhi teknolojia ya sasa. Na nitoe rai kwa Mtanzania yoyote anapopatwa na tatizo, tusikremu kwamba jeshi la polisi lipo kama lilivyokuwa au jeshi la polisi litasema halina gari. Unapopatwa na jambo lolote, piga simu kwa jeshi la polisi, nenda karipoti kituo cha polisi ili waweze kukusaidia. Ninaamini jeshi la polisi ambalo katika mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi ndio mkuu wa mkoa kwa sasa, hakuna mahali ambapo watashindwa kutake action. Na nimshukuru sana RPC wa Kinondoni kwa kuchukua hatua madhubuti na za haraka. Vinginevyo hapa wale mabouncer wangeweza hata kusababisha vifo au hata kujeruhi. Lakini kutokea kulisababisha wao waondoke na wakimbie katika eneo hili, na ndio maana hata leo mama tunamkuta hapa akiwa hai. Lakini wangeweza kufanya hata vitu ambavyo sio vyenyewe. Mabouncer hawa tumepokea malalamiko baadhi ya maeneo kunakuwa kuna vitendo vya wizi, vitendo vya ubakaji, vitendo vya udhalilishaji na vitendo kwa kuwa sio professional. Yaani ukishajaa tu msuli namna hii tayari unaweza ukahisi kwamba unaweza kila kitu. Hiyo ni hapana. Lazima ufuate taratibu za serikali yetu na taratibu za nchi yetu. Lakini jambo jingine la mwisho, mahali hapa kisifanyike kitu kingine chochote. Mpaka sasa vyombo kwa uharaka mkubwa mno vijiridhishe haya machache ambayo yamelalamikiwa. Moja, umadhubuti wa nyaraka zilizo transfer. Lakini mbili, na masuala haya ya umiliki kwa ujumla wake. Tukifuata sheria leo, hata tukaenda mahakamani leo, maana yake ni kwamba mwenye hati ya nyumba hii ndugu Mohamed. Si kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa nihitimishe kwamba sio vizuri sana kunyang'anya mali ya watu. Watanzania naomba hili walielewe, na hasa wa Dar es Salaam. Hautapata faraja na furaha ukikaa na mali ya mtu yoyote. Unaweza ukahisi umefaidika, lakini hautakuwa na furaha ya moyo mpaka unaingia kabrini. Kwa nyumba hii, Mama Alice na ndugu Mustafa wote wawili, ukweli wote wawili wanaufahamu, pamoja na kwamba hapa tunahangaika, ila hawa wawili wanafahamu.